Mtazamaji wa Global TV, habari mbaya zilizotufikia usiku wa kuamkia hii leo Mei 4, 2023 zimeeleza kuwa mpiga ngoma maarufu Kaposhoo Tumba almaarufu Tumba kwenye muziki wa dansi nchini Tanzania amefariki dunia. Kaposhoo ambaye alikuwa akiifanyia kazi bendi ya Tukuyu Sound inaelezwa kwamba amefariki dunia kwa ajali ya gari ambapo mwili wake umehifadhiwa katika Hospitali ya Taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa mdau mkubwa na promota wa muziki wa dansi na taarabu nchini Tanzania, Saidi Mdoe, amesema mpiga ngoma huyo mara ya mwisho alionekana nyumbani kwake Kinondoni siku ya Jumamosi na baada ya hapo hakuonekana tena mahali popote, kiasi cha kuzua hofu yani wapi alipo Kaposhoo. Hata hivyo, kitendawili hicho kimetanguliwa baada ya kupatikana taarifa za msiba huo mzito kwenye muziki wa dansi hapa nchini. Kabla ya kujiunga na Tukuyu Sound, Kaposhoo alipita bendi nyingi za muziki wa dansi na kujizolea umaarufu mkubwa wa kupiga ngoma na kucheza sebene huku akitunzwa kutokana na umahiri wake. Na haya ni maneno yake ya mwisho wakati akifanya mahojiano na kipindi cha Express Africa kinachoruka kupitia Global TV Online.
Mimi ni mzaliwa wa jiji la Kigoma.
Ndio.
Nasema hivyo kwa sababu huko ndo tayari anatokea makamu wa rais.
Eh.
Ya.
Kwa hiyo lishapewa hadhi ya jiji tayari.
Ya. Kwa hiyo mimi ni mzaliwa wa jiji la Kigoma, lakini nimekulia sehemu moja inaitwa Bwanga.
Mm. Mwisho wa reli.
Wakati ule ilikuwa inaitwa wilaya ya Biharamulo, lakini kwa sasa ni wilaya ya Chato mkoani Geita.
Mm. Ndio.
Hapo ndo nimekulia na nimesoma shule hapo, shule ya msingi Bwanga.
Mm. Mm.
Na baadaye baada ya kuwa nimemaliza sikufanikiwa masomo, si unajua tena
Mm. Baada ya kumaliza shule ya msingi unamaanisha. Mm.
sikufanikiwa kuendelea masomo ya juu kwa sababu tayari mimi nilikuwa nimeshachagua kazi ambayo nahitaji ambayo ni mziki.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa nimetoka, nikaanza kutafuta maisha yangu binafsi.
Mm. Ndio.
Na hapa nilianzia Geita.
Mm.
Geita sikufanikiwa kuwa na bendi wakati ule kwa kukuwa na bendi.
Mm.
Nilifanya tu biashara za kawaida.
Mm.
Baadaye wakati niko Geita nilisikia matangazo Prince Muumini Mwijuma wakati akiwa na Double M Sound ile.
Mm. Mm.
Ile wakati wakina Dija wanaimba mchanga pwani, mchanga pwani, mchanga pwani.
Mm.
Niliwasikia wanaenda kupiga Kahama.
Ndio.
Mimi kwa sababu kiu yangu nahitaji kupiga mziki, nikafunga safari kutoka Geita nikaenda moja kwa moja mpaka Kahama.
Mm.
Kahama nilikutana na Muumini, lakini kwa sababu niliwakuta wako ndani ya safari ndefu, haikuwezekana kuchukuliana nao, isipokuwa tu Muumini alinipa mawasiliano jinsi gani ya kufika huko Dar.
Mm. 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 Mm.
Nikiwa hapo Kahama nikaona sasa Kahama kama nimeichoka, manake issue ninayoitaka sijaipata.
Mm. Mm.
Hebu acha nianue mazingira haya.
Mm.
Nikainua moja kwa moja mpaka jiji la Mwanza.
Okay.
Jiji la Mwanza pale nilifikia sehemu moja inaitwa Kilimahewa na pamoja na Mwaloni.
Mm.
Pale Mwaloni kulikuwa na bendi inaitwa Fairview, ndio ilikuwa inapiga pale.
Mm. Okay.
Nilijaribu kuwaomba kazi, lakini wakaniambia, si unajua watu wa mjini wanadharau watu tuliotoka bush, na wakikuangalia na muonekano uliokuwa nao wanaona huyu anatuzingua tu.
Mm. Mm. Mhm.
Wakanipa tu kazi za kawaida, kuhudumia baa nini, mambo ya usafi. Hayo ni mambo ya maisha.
Mm.
Kila mtu anakuwa na historia alikotoka.
Ndio.
Uwezo kaanza moja kwa moja kwamba kazi unayoitaka ni moja kwa moja, hapana.
Mm.
Hata kama umesoma, uwezi ukaenda kwenye kazi ulioisomea.
Mm. Mm.
Lazima utaanza na kazi za kawaida ili kufikia lengo la kazi unayoitaka.
Mm.
Basi nikiwa pale Mwanza nakumbuka kulikuwa na mpiga besi mmoja anaitwa Abineri.
Mm.
Alikuwa anapiga kwenye bendi moja inaitwa Magnum Sound.
Mm. Mm.
Nikamwambia bwana, mimi najua kupiga tumba.
Mm.
Nikawa naenda tu kutembea na piga piga, lakini ule jamaa kaniambia, da, kwa hapa sasa wewe hupawezi, ila subiri kuna bendi mpya inaanzishwa, nitakuita.
Mm. Mm.
Kweli nilivumilia. Kuna bendi inaitwa Mwanza Carnival ilianzishwa, ambapo kiongozi wa bendi hiyo alikuwa anaitwa Peti Makambo, ambaye alikuwa ni kiongozi wa wakati ule hapa da.
Mm. Mm.
Alikuwa anaongoza bendi moja inaitwa Muungano Sound.
Mm.
Kwa hiyo alitolewa hapa Dar kupelekwa Mwanza.
Mm.
Nikaomba kazi wakanikubali.
Mm.
Na interview yangu nilipewa kupiga ule wimbo wa Mashangingi.
Mm.
Ehe. Na nikawini kupiga kwa sababu mimi nilikuwa mtu wa kusikiliza music sana kuliko kitu chochote.
Mm.
Kasema haina haja ya kusema kwamba huyu tusimpe kazi. Nilipewa kazi, nikapiga pale, nikapiga pale. Sasa tu wakati tunaendelea, bosi wetu alikuwa anaitwa Emmanuel Mbwele.
Mm. Ndio.
Akasema nahitaji kubadilisha mfumo wa bendi.
Mm.
Petit Makambo akamwambia nataka kubadilisha mfumo wa bendi kivipi?
Mm.
Akasema nahitaji kununua saxophone na waleta wataalamu wa kupiga saxophone, ambapo walimtaja Ali Yahya pamoja na Benovira Antonio.
Mm. Mm. Okay.
Sasa sisi kwa sababu ni waajiriwa na yeye ndo katudhamini pale, sisi hatuna jambo la kukataa, lakini kwa sababu Petit Makambo anawajua wale mabwana, akaona kabisa hapa tutaenda kupiga beat kama za Msondo na Sikinde.
Mm. Mm. Mm.
Yeye anataka generation yule Petit Makambo anahitaji kupiga kama Twanga, FM Academia, ndio alikuwa anaotaka mfumo huo.
Mm. Mm.
Lakini bosi akasema hapana, lazima iwe hivyo.
Mm.
Basi akatumia tiketi ya ndege, wakaja, tukaendelea na mazoezi, tukatoa, wakati huo tulitoa nyimbo moja inaitwa Taifa Stars.
Mm.
Wakati ule Taifa Stars ilikuwa juu sana.
Mm.
Yeah. Na nakumbuka mdogo wangu, mimi namuita ni mdogo wangu, anaitwa Dogorama.
Mm.
Alikuja mwishoni mwishoni kabisa.
Mm.
Alikuja wakati tayari ile bendi imeshaanza kuwa na mvurugano, kwa sababu uelewano kati ya Petit Makambo na wakina Ali Yahya haukuwa mzuri, kwa sababu kina Yahya waliomba wawe viongozi wa bendi, na yule unamjua Mkongo, yani staili kama za Nyoshe fulani.
Mm. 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 Nani unamaanisha mkongwe hapa?
Nani Petit Makambo ni Mkongo.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo akaona hapana, mimi siwezi nikaongozwa na hii bendi, mimi ndio nimeianzisha.
Mm.
Lakini kwa sababu mwenye mali kashaamua, kabidi tufanye kazi hiyo.
Mm.
Lakini muda baada ya muda Petit Makambo akaona mimi siwezi kuendelea hapa kwa sababu kulikuwa na mambo ya chini chini, akaamua aache, akarudi huku Dar.
Mm.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.